Mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9. Hebu tupate taarifa hiyo kuhusu siku ya pili kwa wanafunzi hao wa gredi ya 9. Willy Dennis Njiru na mengi zaidi.
Asanti sana mwenzangu Paul Kirobi kwa kunipokeza usukani. Aghalabu kwa dakika chache tuweze kupiga tathmini ilivyo kutoka upande huu wa Naivasha. Bila shaka shule za sekondari msingi zimerejelea hii leo, na vile vile tunaangalia hali ilivyo katika wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9. Itakumbukwa kwamba mwanya ambao umepatikana pale katika kidato cha kwanza umeweza kuwa na mwanya finyu katika nafasi zilizoko katika shule za sekondari msingi na msingi vile vile ambazo zinajumuisha sehemu hizi mbili za masomo. Na bila kupoteza muda, ninaye mwalimu mkuu wa shule hii atatueleza yeye ni director, utatueleza tu jina lako na utueleze hali ilivyo kwa sasa ni vipi. Na kushikia microphone. Angalia kule.
Jina ni Salome Mwangi, Director Acacia Ridge Schools upande wa Naivasha.
Kule.
Na
Hali imekuwa vipi?
Hali haijakuwa rahisi, lakini tumepambana sana. Tumejaribu kuwa tayari ndio tupokee watoto wetu wa grade 9. Tuko na all the necessary requirements. Tuko na upande wa laboratory science lab ziko tayari. Tuko na room yenye wanafanyia computer studies, ziko na kompyuta za kutosha. Imekuwa ngumu, lakini tumepambana mpaka tuka make sure tumenunua hizo vitu zote. Tuko na rooms zenye wanafanyia music na tuseme tuko tayari kabisa kuwapokea.
Kusema kuwa mko tayari ni gharama, na shule ambayo labda iko labda sehemu zile ziko mashinani kabisa ziko na changamoto nyingi, sio sawasawa na jinsi ambavyo mumejiandaa kwa mtaala mpya wa elimu ambao huko kwa sasa. Imekuwa changamoto bila shaka, na mumemudu vipi hivi, na labda ni kipi ambacho mungeweza kuelezea wale wazazi wengine na wale walimu wengine na shule zile zingine ili zikaweze kuiga mfano wenu?
Ni kuanza, tulianza mapema. Tulijua kutoka mwanzo wa mwaka ya kwamba mwaka uliopita ya kwamba tutakuwa na the grade 9, so tukaanza mapema sana kujitayarisha ili kufikia wakati huu tuwe tayari. Kwa hivyo imechukua muda, sio kazi ambayo unaweza kufanya na ufanye na mwezi mmoja. So tulijua ya kwamba come 2025 tutakuwa na grade 9, kwa hivyo tulianza mapema. Tuseme hata tulianza mwanzo wa 2024 kujaribu kujipanga ndio tuwe tayari.
So kujipanga huku bila shaka kumegharimu hela nyingi, na sio shule tu, pia mzazi ako na upande wake ambao pia ni gharama kubwa, ikizingatiwa kwamba kuna kubadilisha uniform, kuna mambo mengine ambayo yamejifunga pale. Unaweza elezea changamoto zipi ambapo umeshuhudia kutoka kwa wazazi?
Maisha ni kama imekuwa ngumu sana kwa wazazi, kwa vile ni lazima wangejitayarisha na zile vifaa zote zinahitajika, uniform, hata ingawa hawa watoto wenye tuko nao wenye wanaenda grade 9 walikuwa grade 8, hatubadilishi uniform.
Kwa wazazi.
Kwa hivyo wanaendelea na ile uniform ambayo walikuwa wanatumia. Lakini kwa wazazi, kwa vile maisha imekuwa ngumu, hata wakati mwingine unakuta ya kwamba kulipa hata school fees imekuwa ni ngumu, lakini tunajaribu hata kuwasaidia ili wawe wanaweza kulipa kwa malipo ya polepole ili waweze kukamilisha by the end of the term. Yeah.
Wacha nieleze hii kwa lugha ya Ung'eng'e ama Kiingereza. Of course, there is a constraint in the surge of pupils and students on the lower primary, as unlike it has been flexed on the secondary. Like now they have 3 classes in the secondary. You have one extra. And of course, the same compound, the same number of toilets, the same number of bathrooms, the same number of everything. How are you able to cope up with this? Because now on the secondary side, they are a bit relaxed.
Yeah, let's say for us, it hasn't been very difficult when it comes to the infrastructure, because we have a big school that has all the facilities. But I know for most of the schools, It has been very difficult. I've visited several schools and I find them struggling because they don't have the facilities. But for us, at least it has been quite okay when it comes to our facilities because we already had prepared quite early. So we have all the classrooms ready, we have all the labs ready, we have all the home science, the music room, they are all ready because we were prepared early. But when it comes to the public schools, it can be a real challenge because some of them don't even have the room to accommodate the grade 9. But for us, it hasn't been a real problem.
Okay, teacher, let me okay, thank you for your time. Mwalimu, karibia kidogo. Nieleze jina lako na imekuwa vipi maswala, changamoto ndio zimekuwa nyingi kuliko hata vile mambo mengine yanavyotazamiwa. Jina la kwako kwanza na utueleze hali iko vipi.
Jina langu naitwa Ann Jenga, mwalimu mkuu Acacia Ridge Schools. Changamoto zimekuwa mingi kwa ajili muhimu hii system ya education CBC. Shule mingi na wazazi hawakuwa wamejipanga vilivyo, kwa sababu inakaa ikibadilika badilika, mara leo ni hivi, kesho ni vile, kutoka kwa serikali. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto hata kujitayarisha kwa madarasa, kujitayarisha kwa kununua nguo. Wakati tunaenda junior secondary lazima uniform ibadilike. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto, lakini vile tu tunaendelea, tunaomba serikali iweze kuwa na msimamo dhabiti, ndio at least wazazi na walimu waweze kuwa na mwelekeo mwema, ndio hizi changamoto ziweze kuwa haziko tena. Lakini system ya CBC ni system nzuri kwa sababu unaangazia mtoto na vile anaweza fanya vyema kwa jambo hili ama lile, ndio unaweza kushika hilo jambo, unaunda hiyo talent ya huyo mtoto ndio aweze kuwa mtu wa maana maishani. Kwa hivyo mfumo wa CBC ni wa maana sana, na tungeomba serikali iweke mikakati vilivyo, ndio at least watoto, wazazi na walimu waweze kuingia kwa ile jambo vilivyo.
Asante. Ninashukuru sana kwa muda wenu. Naam, Paul Kirobi, umesikia hapo kutoka kwa baadhi ya wazazi, ni wazazi vile vile ingawa ni walimu kwa sasa, kutoka shule hii ya Ridge hapa mjini Naivasha, wakielezea kwa upana yale ambayo yanawakumba katika sekta hii ya masomo ya sekondari msingi. Tutakuwa tukizamia masuala haya vile yanavyoendelea kutokea kutoka eneo hili na kurejeshea usukani mwenzangu Paul Kirobi ukiwa studioni zetu jijini Nairobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha kwa kusemezana na baadhi tu ya wazazi.